Hivi ushawahi kuaminishwa kwamba ubahili ndio mbinu ya kuleta utajiri? Zana hizo sio za kweli. Nikwambie sifa za mtu ambaye ni mbahili hawezi kuwa tajiri kamwe. Sifa ya kwanza, mtu mbahili huwa ni muoga kuwekeza na hawezi kuwekeza, kutoa pesa ili awekeze, hawezi akawekeza. Na ili uwe tajiri lazima uwe na ujasiri wa kutoa pesa ili uwekeze upate pesa nyingi baadaye. Lakini kwa mbahili hiyo hawezi akafanya. Siku zote mtu bahili huwa ni muoga kutumia pesa. Siku zote huwa anachukulia matumizi ya pesa huwa ni hasara badala ya kuona kama fursa. Huwa ni mtu ambaye hawezi kuwaamini watu, kuwekeza kwenye rasilimali watu, hawezi kuwekeza kwenye elimu, hawezi, maana anahofia kwamba atapoteza pesa. Mtu mbahili huwa hapendi masuala ya kushirikiana kwenye pesa. Kwa hiyo hawezi akawalipa watu mishahara mizuri. Mtu bahili hawezi kuwa na watu sahihi katika maisha yake. Mtu bahili hawezi kuwasaidia watu kwa sababu anaamini wao wanafaidika sana kuliko yeye. Bahili hushindwa kuchukua hatua kwa wakati, maana ana uoga wa kupoteza badala ya kutumia kitu kama fursa. Huwa ni mtu ambaye unapokuwa na uoga utakuwa ni mtu wa kusubiri subiri mpaka fursa ile inaweza ikapotea. Bahili ni mtu ambaye anapenda kuishi kwa hofu. Unaishi kwa hofu kwamba kwa kutokuamini watu, huwezi kuwekeza kwa rasilimali watu. Muda wote utakuwa tu ni mtu unaohisi kwamba nikimpa huyu au nikimsaidia au ataniibia. Mfano, unataka uwekeze sehemu, labda unataka uwekeze sehemu fulani, muda wote utahisi kwamba utakuwa una hofu ya kuibiwa. Ili uwe tajiri, uwe na uwezo wa kutumia pesa. Ubahili huwa inakulimit, inakuzuia wewe kutumia pesa upate pesa. Ili upate pesa lazima utumie pesa. Na unapokuwa ukiwa mtu ambaye una sifa za ubahili, basi ujue kwamba huwezi ukapata pesa. So zana za kusema kwamba utajiri huleta ubahili huleta utajiri sio kweli.